Kwa majina naitwa Salim Nganga. Ile kitu ambaye nimesimama niongea hapa hivi ni mambo kidogo tu kuhusu ile ambayo inaendelea katika mambo ya matanga ya mwenda zake Mheshimiwa Raila Amolo Odinga ambaye ni kiongozi wa ODM na kwa muda mrefu kiongozi wa upinzani ule ambaye amestua nchi ya Kenya na Afrika kwa jumla. Sasema kwamba jamii, familia na familia ya mwenda zake Raila Amolo Odinga tunasema pole sana, pamoja na wafuasi wa ODM tunasema ni pole sana kwa hiyo mambo ambayo ametupata, kwa sababu jambo ambayo Mwenyezi Mungu ameipanga hakuna njia ambayo unaweza kuepuka. Tunakubaliana naye vile ambayo ilivyo katika na mila na desturi yetu Waislamu, nasema kwamba kila nafsi ni lazima ioje mauti, kila nafsi ni lazima ioje mauti. Kwa hivyo ni jambo ambayo tunaweza kubaliana naye kwamba Mwenyezi Mungu ameipanga na hakuna njia nyingine ambayo tunaepukana naye. Neno la pili, kwa wale ambaye wako na mambo zao ambayo unakuta kwamba wanateka advantage ya matanga ya Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, nawaambia kwamba hii si wakati wa siasa ile ambayo tunastahili kuwa kama tunaongelelea mambo vile ambaye uonyeshe umaarufu wako kuhusu kifo cha mzee Raila Amolo Odinga, hiyo tunastahili kuachana naye. Kwa wale ambaye wanapangia Babu Owino, amini usiamini, nadhania ni kama mmekanyanga red line. Hiyo njia ambayo mnajaribu, amini usiamini, tutapambana na nyinyi mpaka last minute, kwa sababu naamini kwamba next governor wa Nairobi hii ni Babu Owino, kwa sababu ambaye tunaelewa, si kwamba utuambie vile ambavyo tunastahili kuongozwa. Wewe si wenyewe tunastahili kudecide. Tuko na sober mind, tuko na something between the ears, we are educated na tunaelewa nini ambayo tunayezungumzia. Kwa hivyo tafadhali, kama uko katika hiyo kamati ya kupangia Babu Owino, na kuambia ukweli wa mambo ni kwamba tutaonana na wewe ana kwa ana, si kwamba hatuwafahamu, tunawajua na tunawamulika direct kwa sababu umekuja too much. Neno la mwisho, mambo ambayo yaliendelea jana, mambo ambayo yaliendelea jana si ya kufurahisha, kwa sababu watu kuuawa wakati watu wanaenda matanga, hiyo si mzuri. Lakini pamoja na hayo, na nyinyi vijana, tafadhali, wakati ambao tunafanya mambo na muwe na adabu kiasi, tafadhali. Hiyo nimewasihi nyinyi marafiki zangu, wengi wao ni marafiki zangu, na naelewa kwamba mna haki ya kuongea, mna haki ya kuandamana, mna haki ya kutembea, lakini unapofanya mambo tafadhali mfanye na ustaarabu, ili isiwe kama iwe kama kila wakati mnatupatia kibarua ngumu ya kupigana na serikali kwa sababu ya mambo ambayo amefanya ambayo haifai. Kwa hayo machache ninaomba pole kwa wale ambaye wapenzi wa Mheshimiwa Raila duniani, na ninaomba tafadhali nchi kama Uganda ambaye imemzuia Besigye, kama inaweza kumruhusu aje amzike mzee Raila, na nchi ya Tanzania pia ambaye imemzuia Tundu Lissu waweze kuweza kumruhusu aje amzike baba, ili tuanzie mambo hapo, ili tuweze kusonga pamoja na tuungane pamoja. Asanteni, Mungu awabariki na awape uwezo.
Okay, kumekuwa na jana tukiangalia watu wengi wamekuwa wakiuliza kwa nini Rigathi Gachagua hajapata kufika kumwaga Raila Amolo Odinga. Sijui kwako kama mwanasiasa, je, ungezungumziaje hilo kwa Gachagua kukosekana kuja katika siku ya leo ya the final journey yake Raila Amolo Odinga?
Mimi na uhakika kwamba ni jambo la kushangaza, kwa sababu kitu ya kwanza ninaamini kwamba siku ya mazishi yafika. Siku ya mazishi ni Jumapili. Kwa hivyo kwa watu wale ambaye walikuja jana na wale wamekuja leo na wale watakaenda kesho, hao ni watu tofauti. Ndio mkundu. Mimi nasema hivi kwa wale ambaye walikuja jana na wale wamekuja leo na wale walienda India, wote wamekuja matanga. Sidhani ni kwa nini watu wanamulika tu lazima awe Gachagua. Gachagua anaweza enda hapa Nyayo leo kabla hajafika masaa ya jioni, Anaweza kwenda nyumbani kwa Raila pale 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 Karen, anaweza ingia ngari ama ndege aende mpaka hata Mbondo, kwa sababu nina hakika kwamba kesho atakuwa akionekana Kisumu. Wakisema aende kumwonea Kisumu, makosa iko wapi? Si kwa nini mlaumu kabla hajafika siku ya mazishi? Unaweza kataa kuja matanga, lakini ije mazishi. Wote hizi wote tumefika. It's a matter of time. Ya pili, si lazima ufike, anaweza tuma mke wake, na si watu wengi wanamjua mke wake, waje watembee na aje apatiane pole na watoto wake waje wapatiane pole, iwe ni exactly kama vile mwenyewe Gachagua amekuja. Kwa hivyo tafadhali, kwa wale ambaye wanashindwa wakimulika mambo ya Gachagua, ni wale ambao wanataka kuweka mambo hiyo kwa siasa. Huyu mzee anaweza kuja anytime. Na nadhania kwamba Raila bado hayuko kwa mchanga, na anaweza kuja wakati wowote na atembee. Ile shida wako naye ni wale ambaye wanaona kwamba Gachagua hajakuja ni kama mlima hajakuja, lakini amini usiamini, watu wengi wa mlima wameingia hata bila Gachagua. Na hivyo kwa hivyo wawe na uhakika kwamba watu wa Gachagua wamefika na wamepeana pole, na pia Gachagua ataenda mwenyewe hata kama ni baadaye, lakini aende afike na apeane pole. Asanteni.
Kalonzo Musyoka, this nini, mtu wa ground, Rigathi Gachagua. Politics is not a grudge. Politics is love and lessons. Nashangaa leo hii hata Kalonzo hawezi enda pale Kasarani kuomboleza mwenzake mwenye walikuwa na yeye kwenye Azimio, yet you wanted that person to support you. Yet you want that Baba, yet you want the president of Kenya, the Luos Nyanza, to support you. It's very painful. Baba loved you as his own brothers. Baba loved you so much. The same to Rigathi Gachagua. Tuachane na siasa ya makasiriko, tuachane na siasa ya grudges. We know that Raila moved to government because he loved this nation. It's because si ati alienda kwa government ati alipenda, alienda huko kwa sababu alikuwa anapenda hii nation na alikuwa anataka peace. Hakuenda huko kwa betray. So it's very bad for the opposition members, opposition leaders. And finally, I want to say, in Luo Nyanza, for us, hakuna mtu yeyote anafaa kukubaliwa kusema ati yeye ni kingpin ya Wajaluo until sisi wenyewe tuamue ni nani. Babu Owino, stop those rubbish you are doing. Na vile bado naendelea kukuambia, the only mistake you are going to do is vying for governor 2027 in this Nairobi. That governor seat, if you vie for the governor seat, Babu Owino, forget your legacy to become the kingpin of Luo, to become the president of this nation. Maintain the member of parliament. After maintaining the member of parliament, build up yourself. Also try the way Baba tried. Follow the CV of Baba. And also stop moving with these Kikuyus. Kikuyus will never help you. Kikuyus will finally dump you. It's only that I'm the member of parliament, the upcoming member of parliament. What we want is peace. Let the soul of Baba rest in peace because he was a man of peace. Those people who are saying nonsense, let them say nonsense. But for us, what we pray is peace. The way we have shown, we have seen order everywhere. And for that, I want to tell the president of Kenya, William Samoei Ruto, congra for that. Escort that Baba to Bondo well, the way you promised. And also remember Winnie, the daughter of Raila Amolo Odinga. And for me, I want to tell Luos that Winnie will be the kingpin of Luos. Babu Owino, forget about that because your tracks, the way you are moving. William Samoei Ruto, support that girl. Give that girl an office. Give that girl the CS because his father stood with you.